Umeenda kituo cha polisi na ukaripoti.
Ndio.
Baada ya hapo ukasema kwamba wakaanza kutrack wao kule kituoni ndo walikuwa na track namba yake, ama ni nani alikuwa anakusaidia kutrack namba yake?
Wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Mm.
Ulifungua kesi na kupewa ile tunasema huwa ukifungua kesi yoyote, kitu cha kwanza ambacho unapatiwa ni RB ile ambayo itakuruhusu wewe hata kama siku imetokea umemkuta na huyo mtoto wako sehemu fulani, una kile cha kujitetea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hata kitu chochote kikiibiwa ukaenda kituoni unapewa RB ambayo baadaye hata ukimkuta mtu na kitu chako unasema kwamba niliwahi kuripoti hichi ni cha kwangu.
Hapana, hawajanipa na niliwaeleza wakasema hatuwezi kukupa RB kwa sababu mtoto akachukuliwa na babake hajaibiwa. Labda kama akachukuliwa na mtu mwingine tofauti na baba yake ndo tungekupa, lakini mtoto hajaibiwa, yuko na babake.
Ndio.
Ndo akaniambia hivyo.
Unajua swali ambalo najiuliza hapa, huyu mtoto alikuwa bado yuko chini ya umri wa miaka 2 na hajaachishwa.
Ananyonya.
Sasa kwa nini wao walikuwa wana uwezo wa kumwambia kachukuliwa na baba yake?
Kunyonya.
Kwa sababu tunavyojua sheria ya mtoto kwenda kwa baba yake kuna umri uliowekwa ambao baba yake ndo hapo anaruhusi miaka 7 ndo anaruhusi mpaka 9 anaruhusika kuchukuliwa.
7. 7 mpaka 9.
Na kwa nini wao waliweza kukwambia hivyo?
Sasa
Na kule kuna madawati pia.
Madawati ya jinsia.
Ya dawati la jinsia.
Madawati ya jinsia pia walikwambiaje?
na ndo waliniambia hivyo hivyo.
Kwamba mtoto kachukuliwa na babake, inaweza
Walisema hiyo sasa hivi haipo, ishafutwa.
aliyemteka mtoto wake sijui kamuiba.
Anaitwa Leonard Hagai Filipo.
Anaitwa nani?
Leonard Hagai Filipo.
Leonard Hagai Filipo.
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 Aha, picha yake si utakuwa unayo?
Picha yake sina, na alikuwa Facebook, nilijaribu kuangalia picha yake na wenyewe aliifuta. Ina maana alitoa kama ushahidi.
Na alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya biashara Kariakoo ya juisi ya miwa.
Biashara gani? Kariakoo ni kubwa pale mtaa wa Lindi.
Kariakoo mtaa wa Lindi.
Kwa hiyo hata picha kabisa huna.
Yani zaidi ya kile kipasipoti tu ndo hapana.
Umekuja nacho?
Leila, kwa maelezo yako hayo, hivi unavyohisi wewe hapo, ama labda kukuuliza, kuna maneno gani ambayo uliyaongea kwa baba mtoto ambayo yanahusiana na mtoto pengine mpaka akamkasirisha
Yani sina neno lolote lile ambalo nishawahi kulizungumza.
kuhusiana na mtoto?
Yani sina.
Ni baba tu mwenyewe kaamua kumchukua mtoto kuondoka naye bila kujua sababu ni nini.